Fanya chochote unachoweza, lakini we won't keep quiet katika nchi yetu. Hatutanyamaza, hatutanyamazia uovu hata dakika moja. Na tukisema hivi tunasema kwa heshima kubwa sana, wala hatuna tatizo na mtu yeyote. Tunachotaka ni haki itendeke kwenye nchi hii. Watu wamekataa uchaguzi kwamba uchaguzi huo hauwezi kutuletea ukweli. Ndicho Watanzania walichosema. Hakuna hata mtoto mdogo ambaye hajui hili kwamba tangu mwaka 92 Watanzania wamedai katiba ili wawe na uwezo wa kuchagua. Leo majaji wakuu wanakaa eti hawajui chanzo cha hasira za Watanzania waliojitokeza kuandamana. Watanzania walikuwa wanataka waweze kuchagua viongozi wao. Wametoka bila chochote, bila silaha, mmewajibu kwa risasi, mmeua maelfu ya watu wakiwemo watoto wadogo. Nafikiri kwamba hata mkibambikia watu kesi kwamba ndio kwa Mungu hayo yatakuwa yameisha, kwamba hamkuua. Kaini, naomba ukae mama, tutafanya jambo juu yako. Kaini alivyomuua ndugu yake, Mungu alimwambia damu ya ndugu yako itakulilia. Alimwambia mambo matatu: damu ya ndugu yako itakulilia, chochote utakachopanda hakitaota, na kikiota hakitazaa, hautakuwa na amani. Leo hata uchumi wetu unayumba, nchi iko mashakani kwa sababu wauaji wako on the throne. Innocent civilians wameuawa na hawana huruma, hawana remorse. Kwa nini? Kwa sababu hawatuoni kama binadamu. Ni busara tu kwamba unapopotea njia, you don't accelerate. Speed is useless when you are lost. Speed haina maana kama umepotea njia. Wewe unakwenda Morogoro, umegeuka unaelekea Mkuranga, alafu unaongeza speed, unazidi kupotea. A sane person, mtu mwenye akili timamu, unasimama, unageuza gari, unaelekea ulikokuwa unaelekea. Na maana yake ni nini kwa lugha nyingine? Jamani, yametokea matatizo hatukuyategemea, tumeyaona, watu wameuawa, watu wamepoteza mali. Tusameheane. Naomba msamaha. I take responsibility kama kiongozi. Naomba tusonge mbele. Lakini unataka kutisha kila mtu anayesema ukweli. Nani ajui kwamba Lissu yuko ndani tangu mwezi wa 4 kwa uongo? Nani ajui? Hatukikaa naye, hatukimfunga, hatu kwamba unafikiri unaweza kumfunga Lissu umnyonge, au baadaye ujifanye umemsamehe ili sasa ionekane kwamba wewe ni mtu mwema kwa sababu umemsamehe. Hatutakubali msamaha huu. Hata Lissu atakuwa tayari na huo msamaha. Kama una nguvu mnyonge, alafu tuone uishi milele tuone. Leo unalindwa, kesho mtalindwa, lakini watoto wenu na wengine na wengine hawatalindwa. Dharau za kuwatukana Watanzania. Muammar Gaddafi aliita watu wa Libya cockroach, kwamba ni mende. Waliiba mali za nchi yao everywhere. Kulikuwa na vituo vya mafuta vya oil Libya, vilikuwa dunia nzima. Ukienda Misri nzima ile ni oil Libya inaweka kule, vituo vya baba yao wamefungua. Hata ile Bahari Beach hiyo ni hoteli ya Muammar Gaddafi. Walifungua kila sehemu mahoteli. Mtoto wake yule anaitwa Saif al-Islam Gaddafi alikuwa anaenda na kodi hoteli kule polini kule Serengeti, Ngorongoro, kuna hoteli kule Grumeti kule ambayo chumba ni milioni 5 si ngapi. Wanachukua hoteli na vyumba 400. Wanaita wasanii wakina Beyonce si wakina nini, analipwa dola 200,000 3,000, wanakwenda kula shangwe pale. Juzi Saif al-Islam amekufa kama mzoga.
Benghazi kule. Wameiba pesa zetu hapa, wakaenda kuzificha Dubai. Juzi imefumuka vita ya Irani, Wairani wakaanza kutandika Dubai. Vifedha walivyokwenda kuficha kule vinatandikwa, wanaona vinateketea. Wakatuma hapa ndege, wanajifanya wanaenda kuokoa Watanzania, wanatuma ndege eti iende kuokoa Watanzania. Tunajua ndege ya Tanzania ilitumwa hapo kwenda kuchukua vifamilia vyao vinavyojificha kule. Kwani Watanzania wangapi wamepata madhara nchi hii? Mbona ndege haijatumwa Omani? Mbona ndege haijatumwa Qatar? Mbona ndege haijatumwa Saudi Arabia? Kwani Saudi Arabia hakuna Watanzania? Saudi Arabia alivyomuua ndugu yake. Hamtapata amani popote mtakapokwenda. Hata hizo fedha hamtazila kwa amani. Speed is useless when you are lost. Tunataka kujenga nchi kwenu Wanachadema, tunataka kujenga nchi ambayo itaheshimu utu wa mtu, ambayo itamheshimu kila mtu. Hawa watu kwa kukosa heshima wameharibu sana nchi. Na chama pekee ambacho Watanzania wanakiona kwamba ni tumaini litakalowarudishia hope ni sisi. Ni sisi Chadema. Na tumepimwa na tumethibitika. Lakini vile vile sisi ni binadamu, tuna makosa yetu. Lazima kila siku tujifundishe kuwa watu wema, kutambua madhumuni na malengo ya chama chetu kuanzishwa. Dhumuni la kisiasa kwenye katiba hii ibara ya 4, chama chetu kimeanzishwa ili kishinde dola kwa njia za kidemokrasia. Dhumuni la kiuchumi, kitumie rasilimali za nchi yetu kubadilisha maisha ya watu wetu, kama inavyosema katiba yetu ibara ya 9 kwamba lengo la katiba hii ni kuwezesha ujenzi wa Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar au chochote kati ya vyombo vyake na udugu na amani kutokana na kufuata siasa ya ujamaa na kujitegemea ambayo inasisitiza utekelezaji wa msingi ya kijamaa kwa kuzingatia mazingira yaliyomo katika Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo, mamlaka ya nchi na vyombo vyake vyote vinawajibika kuelekeza sera na shughuli zake zote katika lengo la kuhakikisha kwamba shughuli za serikali zinaelekezwa kwa njia zitakazohakikisha kwamba utajiri wa taifa unaendelezwa, unahifadhiwa na unatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote kwa ujumla, na pia kuzuia mtu kunyonya mtu mwingine. Chama chetu kinayaishi hapa. Leo anazungumza hapa Mgawe, skendo kubwa kwamba juzi tu watu wamebomolewa mabarabara yao, wamebomolewa nyumba zao. Kujenga nyumba ni lifetime achievement. Kuna mtu anazaliwa anakufa hajai kujenga nyumba. Mamilioni kwa mamilioni ya watu. Uongo kweli? Mtu amejenga nyumba is a lifetime achievement. Ana haki mliomfanyia, kesho yake mnambomolea bila kumlipa fidia. Wengine walikufa hapo Kibamba, tunajua. Mimi nilikuwa bungeni nilizungumza swala hili. Wamekufa watu wengi. Mmewaambia mnapanua barabara, alafu leo mmejimilikisha viwanja hivyo, mnajenga vituo vya mafuta. Fikiria hilo jambo, fikiria tu. Watanzania mna mioyo gani? Sijui mimi sijui nafikiria mambo kwa undani sana. Sijui wote mna moyo kama wa kwangu. Haya mambo haya yanachochea chuki, yanachochea uhasama. Tukikwambia angalia unapotea njia, unatupiga risasi. Tumekosa nini? Tumekosa nini? Katiba yetu inasema kama nilivyosoma kwamba matumizi ya utajiri wa taifa yanatilia mkazo Maendelezo ya wananchi na hasa zaidi yanaelekezwa kwenye jitihada za kuondoa umaskini, ujinga na maradhi. Tukikwambia vijana wa nchi hii wanamaliza elimu hawana kazi, nyie mnaenda kununua toothpick China. Jengeni kiwanda hapa, muajiri vijana hapa wapate kazi, muondolee umaskini kama katiba inavyosema. Unatupiga risasi. Makosa yetu ni nini tukikwambia hivi? Katiba yetu inasema utajiri wa nchi hii uondolee watu umaskini. Tunaposema jengea watu barabara nzuri, wasafirishe mazao yao, wauze, wajenge nyumba, unatuua sisi. Kosa letu ni nini? Tumekukosea nini? Tunaposema wajengee watu hospitali watibiwe kama wewe na Abduli wako mnavyotibiwa, tumekosea nini mpaka utupe kesi ya ugaidi na uhaini? Lissu amepigwa risasi for God's sake 17, Mungu amemwokoa, ni muujiza duniani. Leo unamshikilia kwa siku zaidi ya 360, unamshikilia kwa uongo. Likitokea lolote la kutokea, Watanzania wakaamua kufanya kitu watakachokifanya, utasema kwamba unaunda tume tena ikachunguze chanzo ni nini? Utasemaje? Utawaambiaje ndugu zangu? Utawaambia mchukueni mkamziki? Utasemaje? Tukisema haya tumekosea nini? Tunapokuonya kwamba huku unakotupeleka unatuingiza shimoni, ubaya wetu ni nini? Yule anayekwambia twende shimoni hivyo hivyo, na yule anayekwambia kuna shimo hapo, nani mbaya? Wanachadema, tunahitaji kubadilisha nchi. Wajibu huu ni mkubwa, ni mzito, ni wajibu unaoendana na uzito mkubwa sana, sio furaha. Ni wakati wote tunaishi kwenye line, maisha yetu yako kwenye mstari wakati wote. Lakini kwa sababu Mungu yupo, tunajitia moyo na tunasonga mbele na tutafanikiwa. Nendeni mkajenge chama hiki. Usifurahie kujiita mwenyekiti wa kata. Timiza wajibu. Kaeni vikao. Jengeni ofisi, mna uwezo. Kwani makanisa yanajengwa kila kijiji nchini. Uongo kweli? Misikiti inajengwa kila kona nchini. Nani wanaoijenga hiyo misikiti? Wananchi wenyewe kwa kuchangia. Nyie watu wa Ubungo, watu wa Kibamba, mkiwa determined hamshindi kujenga ghorofa pale. Je, mnaona umuhimu huo wa kujenga chama kitakachobadilisha maisha yenu? Hamjauona kwa uzito mnaouona mimi. Ndio maana tuko hapa. Watu wanataka kadi. Kila siku tunakuta watu wamesimama barabarani, ana spika yake, anahubiri neno la Mungu. Hamjawaona? Wengine wanapanda kwenye mabasi wanahubiri, hamjawaona? Nani amefanya kazi ya Chadema kwa bidii na ya ukombozi wa nchi hii, ambayo hiyo kazi itakuletea maji, itampa mtoto wako elimu, itakupa matibabu bora duniani hapa, itakupa na fedha za kumchangia Mungu? Kwa sababu kama huna hela, huna kazi, kanisani utatoa nini au msikitini utatoa nini? Maisha ya kiroho lazima yaendane na ya kimwili. Ukienda kuabudu Mungu huna fedha, kila wakati utakufuru, utatamani, umevunja ahadi ya Mungu, wewe ni mtenda dhambi. Ukiwa contented utamwabudu Mungu, kwa sababu mali zote za dunia hii ni za Mungu, na Mungu anasema yeye ni baba yetu. Nani ambaye mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe, na akimwomba samaki atampa nyoka? Kama Mungu utajiri wote ni wa kwake, ametupa sisi, anataka tuwe contented. Wanaotuharibia ni wabinafsi wachache duniani ambao wamejilimbikizia utajiri wako wa kwangu. Mtu ana gari 20, amechukua na ya kwako na ya huyu na ya huyu, ana nyumba 200, zingine hata hazijui. We unalala, amechukua nyumba yako.
Amechukua ya yule, amechukua ya yule, ambazo tungegawana equitably, kila mtu angepata. Kwa sababu ndio maana Mungu akatupa dhahabu hapa. Ukiwa na umeridhika, utakuwa na utulivu wa nafsi kumsikiliza Mungu na kusikiliza neno lake na kuchangia neno lake. Kwa hiyo ni muhimu kama tunavyojenga makanisa, tunavyojenga misikiti, tujenge na maisha yetu hapa duniani. Haya mbinguni, mchungaji, hatuyajui vyema. Tunaambiwa huko tutakula shangwe, lakini tuanze kula shangwe kwanza hapa tunayoijua, tunayoiona hapa, na hiyo iko mikononi mwetu. Kuwa na utajiri, kuwa na maisha bora, kuwa na serikali inayotusikiliza, inawezekana. Tuna rasilimali za kutosha. Hakuna muujiza. Hebu fikiria hivi, hili jiji la Dar es Salaam lina watu milioni 8. GDP ya nchi hii, kipato cha nchi hii, robo inatoka Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam. Meya wa jiji hili anaitwa Shetta. Hebu fikiria hiyo seriousness mlionayo kama Watanzania, na unacheka. Yaani kwamba Shetta darasa si la pili, sina shida naye. Shetta ukimuuliza what is your plan kwenye decongestion ya Dar es Salaam, kwenye kuhakikisha barabara zinatembea, anajua? Yuko pale anasukumwa tu karagosi, anasainia watu, sio anafanya, akiendeshwa na gari, ana plani gani kuhusu hata taka za mji wa Dar es Salaam? Ana plani gani kuhusu watu kupata maji? Maji yanayozalishwa nchi hii yanayoletwa jiji la Dar es Salaam, 54%, 54% yanapotea njiani, mabomba yametoboka, si yanapotea kabla ya kufika kwa watu. Maji yanayowafikia yameshazalishwa kutoka kule, si nini Ruvu juu, si yameshawekewa dawa. 54% yanapotea njiani, 40% na kitu ndio yanafikia watu. Shetta analijua hili? Shetta anajua hata zimamoto inafanyikaje? Yaani Shetta anakaa na meya wa New York au wa London, anakaa na meya wa mji wa Dubai, au anakaa na meya wa jiji la Berlin, wanafikiria miaka 30 40 inayokuja. Shetta anaweza kufikiria hivi? Anajua hata kwanza ni nini anachotakiwa kufanya. Ndio maana mimi nasema kuna matusi yamefanywa kwenye nchi hii, hata watoto hawaoni umuhimu wa kwenda shuleni, kwa sababu wanaaminishwa any fool, mjinga yoyote anaweza kuwa yoyote. Leadership is not for fools. Uongozi sio kwa ajili ya wajinga. Uongozi ni kwa ajili ya watu wenye akili, wanafikiria maisha ya watu, wana plan. Watu waliofikiria ndege sio wajinga, sio kina Shetta. Watu waliofikiri kubuni umeme tunaotumia na microphone sio wajinga, ni watu wenye akili. Hakuna kitu duniani kinaweza kufanyika kwa watu wajinga. Inakuwaje mjinga abuni kuhusu elimu ya mtoto wako? Atabuni nini sasa kama sio ujinga? Kwa sababu mjinga atabuni ujinga, mwenye akili atabuni kitu chenye akili. Mmekabidhi elimu ya watoto wenu kwa mtu ambaye hajui umuhimu wa elimu. Na nimetoa mfano, I have got no problem at all. Simjui, sijai kukutana naye, lakini je, nenda ulale ufikirie. Yeye ndo ana plani barabara zenu, yeye ndo ana plani mpate maji, meya ndiye ana plani elimu ya mtoto wako, ndiye ana plani matibabu yako. Wabunge, angalia aina ya bunge. Tumekabidhi maisha yetu kwa ng'ombe. Mang'ombe yanakaa kujadili maisha yako. Watu wana darasa la pili na Watainuka kunishinda, kunipinga, kunichafua, I don't care. Mama ndiye wanachama, mnajua tabia yangu. Ukiona moyo wangu tangu nilipoingia Chadema mpaka kesho niko hivyo.
Asante baba.
Na sina tutajenga mfumo rahisi wa kidijitali ambao sasa hivi ukisajili mwanachama Ubungo, remittance yako haitasubiri tena kwenda makao makuu, kwa sababu makato yatakuwa yanakatwa direct. Makato ya yule aliyesajili yanaingia kwenye simu yako, makato ya chama Ubungo yanaingia moja kwa moja kwenye akaunti ya Ubungo. Ili kila kinachopatikana kije kwetu. Na sisi tumeamua kuwa wawazi, ndio maana leo tulitangaza watu kuchangia chama tarehe 15 mwezi wa 4, na sisi tulisema tutakuwa tunakuwa transparent, hata tukipata shilingi 100 tutasema shilingi 100. Ilikuwa nahojiwa siku moja na unajua leo imefika shilingi ngapi? Tangu tarehe 15 mwezi wa 4 tulipotangaza kwamba watu wachange mpaka leo tarehe 26 mwezi wa 4, wanachama waliochanga shilingi 100, 100, 200, 300 wamechanga milioni 21,397,000. Milioni 21,397,000. Sasa hii kasi sio kubwa, lakini ni nzuri, tunawashukuru kwa sababu watu wanachanga shilingi 500, 200, 300 mpaka zinafika milioni 21. Hakikisha wewe unajipa jukumu la kuhakikisha unachangia chama. Hatuna ruzuku sasa. Kwa kusimama sasa ruzuku yao ilikuwa milioni 100, lakini ngoja niwaulize, nani miongoni mwenu ambayo kila Jumamosi, Jumapili au Ijumaa anaenda msikitini kanisani? Nani miongoni mwenu wanafanya hivyo? Nyosheni mkono tuone. Ambao kila wikendi unaenda kusali, nyosheni mkono tuone. Wote sio? Wote tunaenda kanisani, msikitini, sio? Na kila Jumamosi tumelipa commitment, huwa tunatoa sadaka. Uongo kweli? Jipe commitment hiyo hiyo kwa Chadema. Mwezi wa mwezi huu kwamba kila mwezi andika popote, kama hujajiunga na ule mfumo, hakikisha kila mwezi unachangia chama. Watu si kuna watu milioni 8. Bilioni 8. Hatutarudi mpaka bilioni 8. Tutakuwa na ofisi kila mtaa, tutakuwa na magari kwenye majimbo, tutalipa makatibu, tutakuwa na mapikipiki, tutaweza kuendesha chama, tutatransform kwenda kwenye level ambayo leo kwa kujitolea sisi wote hatuwezi. Tukiwa na bilioni 8 unaweza kuwa fikiria wewe wao, fikiria wao mziki kama wana uwezo basi hata watu milioni, hata watu 500,000. Na nyingine kwenye za dunia na mambo wanasahau. Zile kwenye udongo mzuri zinapokea neno, zimefurahia, baadaye kidogo zimesahau. Zile kwenye mwamba, lakini akasema zipo zile zilizoanguka kwenye udongo mzuri. Hiyo sio wale mnaodondoka kwenye mimba. Heche anakuja hapa.